Yake. Wakati ule wanaswali, basi utafikiria kwamba labda swala ya fardhi imesimamishwa. Dhahiri eh? Na kuna kipindi kile kiguzo kilifika kipindi fulani hivi kililia kile kiguzo kile. Mtume kuna kipindi fulani hakukisimamia ili atoe hutuba, alafu kile kiguzo kile kikalia. Kwa nini Mtume hakusimama juu ya kiguzo kile? Na ilikuwa ndio kawaida yake Mtume wa Mwenyezi Mungu kusimamia juu ya kiguzo kile, alafu akatoa hutuba yake. Ipo historia hiyo dhahiri eh? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ilikuwa ikifika wakati wa magharibi, kabla ya kuswaliwa maswala ya magharibi, maswahaba walikuwa wakichapukia nguzo kwa ajili ya kuswali rakaa mbili. Lakini sisi hakuna kitu hicho, na hasa mtu sunna anaingia msikitini bado sekunde tu swala ikimiwe, au inakimiwa kabisa na yeye ndo anaingia, ile takbiratul ihram inamkosa au rakaa nzima inamkosa. Na akishatoa tu imamu salam, anakuwa ni mtu wa kwanza kuondoka. Kachelewa kuingia msikitini na anawahi kutoka msikitini. Ni hasara kubwa. Sunna zina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona walikuwa wakiswali rakaa mbili nyepesi kabla al-maghribi, na hilo limechukulika kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni sunna pale aliposema baina kulla adhanaini, baina kulli adhanaini swala, kati ya kila adhana mbili kuna swala. Na adhana mbili tulisema ni iqama na adhana. Anapokuwa mtu ameadhini kwa ajili ya al-magharibi, basi pale kuna swala, watu waswali. Ikiwa Ramadhani ipo, hakuna Ramadhani.